Kabla hujamaliza, nataka nijue tu kitu kimoja kwamba tuje kwenye habari kidogo za habari za michezo. Unasemaje kesho kutwa hiyo kesho tarehe 25?
Kesho kwangu mimi ninavyoongea, endapo mngekuwa mimi ndo mmiliki labda wa timu moja kati ya hizi mbili, kati ya Simba au Yanga, kwa mambo yanayoendelea, mimi nisingepeleka timu uwanjani.
Na tetesi ishasikia kwamba Simba amekataa kwamba hawaendi.
Simba no, hapana. Mimi nakupa taarifa hizi na zisikilize sasa hivi. Simba watapeleka timu uwanjani, lakini naongelea mimi, ingekuwa ni mmiliki wa mojawapo ya timu hizi za Kariakoo kati ya Simba na Yanga, nisingepeleka timu uwanjani kwa sababu soka letu kidogo halipo sawa, na ukiangalia hata maamuzi yanayofanywa na bodi ya ligi au shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kidogo limekuwa linaleta maamuzi ambayo yanaleta question mark, yanaleta swali la maswali mengi. Hata ukiangalia mchezo wa kesho utakaochezwa kesho saa 11, waamuzi ambao wanachezesha mchezo ule ni waamuzi kutoka nje, kwamba waamuzi wetu labda hawana vigezo, hawajakidhi vigezo vya kuchezesha mchezo huo. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wasipoenda uwanjani na wasapoti.
Sikiliza kwanza pale hadi kuja waamuzi wa nje ni baada ya kuonekana kabisa kwamba kila mmoja ana mashaka na mwenzake.
Baada ya nini? Kwa nini siku za nyuma huko miaka kadhaa iliyopita hamna mashaka, mashaka yamekuja leo?
Ya, kwa sababu Simba ana mashaka na Yanga na Yanga ana mashaka na Simba.
Ni sababu gani?
Na sana sana wanaangalia sana hii bodi ambayo ya hapa Tanzania kwamba kuna kitu fulani kinachoendelea katikati.
No, basi ndio maana mimi nitarudi katika kauli mbiu ya chama kimoja cha upinzani kwamba no reform no election, kwamba basi kuwe na reform katika bodi ya ligi basi ili mchezo uchezeke, kila mtu aamini mwenzake.
Sawa, tunaenda kuangalia mchezo huo siku ya Jumatano na tutaangalia Simba na Yanga nani ataanza kukimbia uwanja.
Matokeo unatabiri vipi?
Pale naona kabisa Simba amepigwa.
Asipopigwa?
Ndio nakwambia wewe, ndio kabisa Simba amepigwa tena goli moja kavu.
Mfano Simba asipopigwa.
Hamna vya mfano hapo brother. Hapo hamna mfano, hapo tayari hiyo. Kama utakubeti na ambaye ananisikiza sasa hivi wenyewe beti tu.
Sawa.